Daktari Abdi Hassan ni kamishona wa kaunti hii ya Bungoma. Anahoji idadi ya vijana wa kike waliojitokeza katika shughuli hii ya Kazi Mtaani ukilinganisha na ile ya kiume, idadi hiyo ni hafifu mno.
Hawa ambao wako mbele yako saa ni baadhi ya wale vijana ambao wamesajiliwa 4,300. Hawa ni baadhi yao. Is a small fraction of the total number that has been recruited. We are very optimistic. Wameonyesha nidhamu hali ya juu, wameonyesha ukakamavu na tunawashukuru sana kwa kazi. Katika ile gender, ile maneno tuliangalia kidogo, wanaume wamelemea, hawa wasichana wetu ni 60% to 40%, hata sio haijafika 60 kamili, lakini tuna imani ya kwamba katika awamu ya pili tutajaribu kuileta iwe 50-50.
Tutahakikisha katika hii muda tuko naye ya miezi 6 na wiki 2 tutabadilisha mambo mengi katika tauni yetu ya Bungoma, sivyo? Tunataka tauni yetu ionekane safi, tunataka iwe na sura mzuri, tunataka iwe na park mahali ukitaka kuketi na kurelax unaweza kuketi, sivyo? Si tuko tayari?
Kwa upande wake, katibu katika Wizara ya Kilimo Harry Kimtai anahoji kwa sasa wanalenga tu familia ama vijana wanaotoka katika familia maskini na stakabadhi muhimu ni kitambulisho cha kitaifa.
For now, it doesn't care whether you have a degree, a certificate, or a diploma, or nothing. What is only required is your ID. Sawa sawa? And where you come from. If you come from a family that has challenges, sick parents, that is the criteria they used.
Amewaahidi vijana hao vifaa vya kujikinga na janga la korona kama vile mask na vyeusi.
Nimeleta barakoa, nimewacha, nafikiri mtapewa. Tuko na barakoa 1000 na sanitizers 48. Kwa hivyo mtakuwa sasa mnaweza kufanya sanitizing baada ya kumaliza, kabla hujaanza. Na pia barakoa sasa usikuwe na hiyo moja peke yake.
Na tunashukuru, tumesikia pia wametuletea mask, tulikuwa na mask moja, wengine hatuna, sanitizer imeletwa. Tunashukuru.
Hawa ni baadhi ya vijana waliopongeza shughuli hiyo ya Kazi Mtaani.
At least wengine tulikuwa majobless, tuna hustle, lakini sasa at least tutapata ya kukula. Rent zilikuwa zimetulemea, at least tutalipa.
Pia kama vijana wa Bungoma, hii mradi tumeona wakubwa wetu wamekuja, hata wametuachia lunch. Tukitoka hapa tunaenda kukula lunch, kuna pesa tumepewa.
Shukuru sana kwa kazi ya vijana, umetuinua, tumefurahia sana.
Mazingira yetu lazima tuilinde, tuwe na afya, kwa sababu tusipokuwa na afya hata hii janga la corona itatuangamiza zaidi.
Akizungumza wakati wa kuzindua mradi huu kikamilifu, katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo Harry Kimtai amewataka vijana kudumisha nidhamu wakati huu wanapofanya shughuli hii ya usafi. Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula.